Hapa ni Kevin_Kisaka mwenyewe. Mimi nataka niseme hivi. Gachagua ndio mnasema Gachagua ni mbaya. Mimi nataka niseme hivi. Unajua kwa hii dunia, kwa hii maisha pia, unaona Gachagua wakati ile ingine alikuwa anabweka anabweka anabweka. Kumbe Gachagua alikuwa anatumika. Sasa bila Gachagua amechanuka, ameona mimi natumika vibaya. Sasa akaona wacha aungane na watu, atafute marafiki, afanye nini? Sababu mnalaumu Gachagua. Mimi Kenya nasema wabunge tafadhali wa mlima, muheshimu Gachagua kama kiongozi wenu. Si mlimpenda mkamchagua kama deputy. Kenya mnajaribu kufanya hiyo ati kumimpeach huko kwa bunge, hiyo ni makosa kubwa sana. Nini? Hii Kenya yetu unaona Gachagua na yule wakati wa Uhuru na Ruto walisumbuana hivyo. Lakini sasa Gachagua ameanza mapema. Sasa Gachagua ni ule msee akiona noma anaamua kuambia wasee. Na serikali ukiambia watu ukweli, serikali inakuchukia, wanakuchimba chini chini. Sasa Gachagua anajaribu kufungua Wakenya macho. Ndio si ati tunampenda sana. Kama mimi sipendi Gachagua, lakini kuna upande mwingine Gachagua akitetea wananchi, hiyo iko sawa. Mimi najaribu kusema hivi, watu wa mlima tafadhali, mheshimu tu Gachagua amalize miaka yake 5, wamalize miaka 5 yake na Ruto, waende tu nyumbani roho safi. Wewe Kimani Ichung'wah pia waacha kutumika bwana. Kuwa angalia mbele, wananchi ndio walikupea kura, si ati Ruto ndio alikupea kura, wabunge ndio wananchi wa huko kwenyu mlima ndio walikupea kura. Tafadhali mheshimu tu Gachagua amalize miaka yake 5 na Ruto, waende tu nyumbani. Mimi nasema hivi, Gachagua wewe naye pia jaribu kutembea kila maeneo, na tafadhali uache kutumia mambo ya nini. Mlima ndio ni mlima yenu. Hata sisi watu wa Western natembea najaribu kutuunganisha tukue kitu kimoja. Western tukue sauti moja, Kisumu wakuwe sauti moja, Mombasa sauti moja, kila mahali Ukambani sauti moja, kila maeneo Kisii sauti moja, tuungane pamoja, tujaribu tuone vile tutapeleka Kenya yetu mbele. Lakini maneno ya kupiga Gachagua mawe hiyo pia kwa upande mwingine moja kukosea tu Gachagua heshima. Gachagua pia ni kiongozi. Gachagua ndo alifanya alichaguliwa na Ruto roho safi. Hakuna mtu Wakikuyu walipigia Ruto kura na roho moja, na hizi makabila zingine zikapigia Ruto kura. Sasa mimi nasema tafadhali mwachane na Gachagua tu tafadhali, amalize mambo yake na Ruto waende tu nyumbani. Sababu wananchi ndio kusema, si nyinyi wabunge ndio mnatuamulia. Baadaye muende mtutetee huko, kama ile story ya bila ndege airport inataka kuuzwa, si mtuambie kuhusu hiyo mambo ya airport. Mtuambie story ya nini bila watoto wameumia umia huku nje, watoto wanateseka. Si mtuambie maneno. Mambo ya uhalifu, mambo ya watu kukufa kufa ovyo ovyo wabunge. Mbona muongelee hiyo? Mnaongelea tu mambo ya kuimpeach. Mwache kupanua tu tumbo zenyu bwana. Tunawangoja tu ndio niseme tunawangoja. Si siri, tunawangoja. Si hatuna sauti sana, lakini sauti yetu ni kula. Sauti yetu ni kula na mtaanguka asubuhi na mapema. Mimi nawaambia hivyo, kama hata kuna mbunge wa kutoka Western na support ya Gachagua aende nyumbani, pia wewe mbunge ujue utaenda tu nyumbani, sababu wananchi ndio walikupigia kura. Si ati nyinyi, si ati wewe ulipigia Gachagua kura. Mimi nawaambia tafadhali, kila mtu afanye shughuli yake, mjaribu kutusaidia. Maisha ni ngumu sana hii Kenya, yaani kila kitu iendi vizuri. Baadaye mtetee wananchi wenye wako nchi za nje wanaumia sasa, kuna vita iko mahali fulani huko, baadaye muwasaidie bila watatoka huko. Kazi yenu ni kuangalia tu kuimpeach Gachagua. Hiyo upuzi naye muache tu wa Kenya. Wabunge bwana, tafadhali wabunge. Simkuwe kama watu wenye wanaona mbele kama maseneti. Maseneti mimi nawapenda sana. Maseneti wanatupigania sana. Mjaribu kuwa kama maseneti bwana. Mwache kuwa kama watu kutumu, kwani wabunge nyinyi. Watu mwagoja sana 2027. Si siri, si tafadhali.